Moja kwa mwaka mmoja. Watu wengi hatufuatilii vitu kama hivyo vizito vizito kama hivyo. Lakini pia namna ya kupata business ideas, anafundisha hao mambo makubwa, na kiingilio kikuwa ni 500,000. Sasa hizo lecture hizo hazitolewi kwa kikawaida, kwa sababu kitoka pale una idea kabisa na unajua una planije na unaenda kufanyeje. Sasa kikawaida haiwezi ukapata kirahisi rahisi. Akapunguza, ilikuwa itakiwa ada ya milioni 1 akaweka 500,000. Nikasema hapa inaonekana naonea huruma baadhi ya watu hawapata, lakini inaonekana watu hawakuidaka. Akaiacha kwanza. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaendelea kujifunza na watu wanaendelea kufanya vitu vikubwa kwa sababu ya Engineer Kabenda. Lakini pia ni mtu ambaye ukiangalia katika media yake au ile seme YouTube, si Facebook, utagundua huko anakuwa na mahojiano na watu wa TBC kuhusiana na mada mbalimbali za kiuchumi. Kama mtu anaweza kuongea TBC, maana yake taifa linamsikiliza by the way. Lakini pia ni fly kitu kimoja ni kwamba niangalia moja ya video na mimi natamani kuwa hivyo, najifunza, naendelea naangalia huku natulia naangalia nasema inabidi niendelee ni kuwa ndani zaidi. Yaani kile ninachokizungumza.